Yes, mwana Bongo Touch, wanahabari tumepata pigo kubwa sana baada ya kuondokewa na kameramani wa Millard Ayo Zuchu. Sasa nipo na kaka Kaniki ambaye ni mtu maarufu sana na amekuwa ni mtu ambaye wa kujitolea na raia wengi wanampenda sana huko brother. Kwanza poleni.
Asante sana.
Mmeupokeaje msiba wa kijana wenu Zuchu?
Kwa kweli kwa msiba huu ni pigo kubwa kwetu na tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana. Ni kijana ambaye alikuwa mchapakazi, mpenda watu. Zuchu ni mtu wa watu sana. Kwa hiyo taarifa ya msiba kama watu walivyoipata kutokea ule usiku, wengine wamepata asubuhi hii, mpaka usiku huu tunapambana kuweza kuweka mazingira sawa. Na msiba kama mlivyosikia upo kwa bibi yake Chanika. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakuja kwa kutokea mjini, afike mpaka Chanika mwisho. Akifika Chanika mwisho aulizie sehemu inaitwa kwa Ndevu. Akifika kwa Ndevu pale ana mawili, akiuliza kwa Kaniki kwa sababu tuko jirani, ataletwa msibani. Lakini akifika kwa Ndevu akisema msibani, msiba wa Zuchu huu wanafahamu sasa hivi, mabodaboda wanajua, kila vijana sasa hivi wanajua, inakuwa ni rahisi kwa kufika. Tuje tuweze kumzika kijana mwenzetu, ndugu yetu, ametutoka, inatuuma sana sana. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sisi wote ni wa kwake na tutarejea. Kwa hiyo kilichobakia tumuombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi.
Sawa, kwako wewe, hapa niko bibi yake na maana alikuwa anakuja mara kwa mara. Alikuwa kijana wa namna gani? Maana kila mtu anamueleza kwa mazuri yake, alikuwa ni mtu wa watu. Kwako wewe kama Kaniki na kama mtu ambaye watu wengi wanakufurahia na umekuwa ukijitoa katika masuala mbalimbali, maana tumeona pia umetoa turubai bure kabisa na baadhi ya vitu bure katika huu msiba.
Unajua kuna vijana wengi na kila mtu ana hali yake ya utofauti. Lakini Zuchu akija mtaani kwetu utajua tu kwamba Zuchu amekuja mtaani kwa sababu ya upendo kwa watoto, upendo kwa vijana, upendo aliokuwa nao yeye na bibi yake. Akifika anaongea na watu, ni mcheshi. Hapendi masuala kubaguana baguana. Ndio maana unaona sisi wengine tumetoka tulipo, mimi ni jirani yangu kabisa hapa kwa bibi yake. Tumeamua tutoe hivyo vitu vingine free kwa sababu ya kumzika jamaa yetu, swaiba wetu. Inatuma, hatuna jinsi, lakini ndio imeshatokea. Lakini tupo hapa kwa sababu ya mapenzi yake, jinsi anavyoishi na watu. Na nafikiri mtaona kwa sababu nyinyi mpo, mtaona watu watakavyokuwepo kwa sababu ya mapenzi yake na watu.
Wakati tunapokea taarifa kwamba amepata ajali ya pikipiki, ile taarifa ya kwamba kifo chake kimesababishwa na ajali ya pikipiki ilikuumiza kwa namna gani na taswira gani ambayo ilikuvaa kila ambapo uliposikia taarifa ya kifo cha Zuchu?
Kweli kwanza nilipata mshtuko kwa sababu kuna watu ambao ni jamaa zangu, wengine wameongea naye kama jana. Yaani mtu kaongea naye baada ya dakika 2-3, unakuja kuambiwa asubuhi, kwa ni kama saa 12 asubuhi tupata taarifa kwamba Bwana Zuchu amefariki. Shida ni nini? Ni ajali. Tunafahamu kweli ajali inaweza ikatokea muda wote na kifo kiko muda wowote, lakini lazima kikushtue kidogo. Na sisi kwa imani yetu, kwa wote Waislamu na Wakristo, kitokea kifo inakuwa ni kama kukumbushwa na Mwenyezi Mungu kwamba kifo kipo, tuendelee kuwa wacha Mungu. Lakini tupo katika masikitiko, tupo wakati wa majonzi, na niwaombe wenzake ambao mlikuwa naye huko, makameramani, watu wa media, bila namna yoyote, njoeni mumstiri mwenzenu, njoeni katika msiba, njoeni. Zuchu alikuwa anaenda sana kwenye misiba ya watu. Kwa hiyo na nyinyi naombeni mfike kwa upendo alioonyesha, basi na nyinyi muweze kufika.
Sawa. Watu wengi wanaenda kumwenzi Zuchu kwa kazi yake nzuri aliyofanya. Picha nyingi za Millard Ayo, matukio mengi ya Millard Ayo, zile ambazo watu walikuwa wanamwagia sifa kwamba Millard Ayo wako vizuri kwenye kuchapisha habari, na ni kweli Zuchu pia alikuwa ana mchango wake, chachu yake kwenye ufanyaji kazi wake. Unahisi gepo gani ambaye anataka kuliacha katika taswira ya habari na taswira ya kupiga picha?
Kwa sisi ambao ni watu ambao tunatembea sana kwenye mitandao, kung'ara sana katika miradi hayo na kuonekana kwa wingi sana katika miradi hayo, kwa kila sehemu, kila matukio yanayotoka mikoani, iwe ni kwenye misiba. Kama juzi tunaona alipotea mwanahabari na tukawa tunaona matukio mengi Zuchu ameyafanya sana hayo. Kwa hiyo kuna pengo ambalo kila nikifikiria kwa miradi hayo kwamba pale atapata nani kuweza kulifiti ile nafasi, kuna wakati mgumu sana. Unajua kuna ule mtu ambaye imagine hiyo ajali imetokea ni saa 9 usiku, alikuwa anaenda katika harakati za kazi. Nikisema hivyo unakuwa unafikiria kwa machungu gani alikuwa na machungu ya kazi yake.
Alikuwa anaipenda kazi yake, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua. Kwa hiyo kuna wakati mgumu sana kupata mtu gani kuweza kuziba pengo lake.
Ni chachu gani ambayo unaweza kuwasihi vijana wote ukiangalia maisha ya Zuchu alivyokuwa anapambana na kupenda kazi yake, lakini pia aliaminika naye akaonyesha namna kuaminika?
Kiukweli kwanza nidhamu kwenye kazi. Zuchu alikuwa ana nidhamu, alikuwa ni mtu mwenye nidhamu kwenye kazi, alikuwa anaipenda kazi yake. Kuna vijana mwingine sasa hivi unaweza tumtolee mfano labda bosi wake labda Millard anaweza akampigia kijana, bwana usiku unataka ukashuti sehemu fulani. Bwana nimechoka sana, kwani tusishuti saa 2? Kumpangia bosi haipendezi, lakini alikuwa ni kijana ambaye akiamshwa hata usiku anaenda kufanya. Kwa niwaambie vijana wenzangu, ili kazi ionekane unaifanya au jambo lionekane sahihi na Mwenyezi Mungu akupe baraka, kwanza nidhamu na uipende ile kazi. Ndio la kuiga sana kwa Zuchu.
Okay. Sawa, hilo la kuiga kwa Zuchu, lakini pia alikuwa ni mjasiriamali. Tunamuona kuna kipindi ama mpaka anafariki pia alikuwa na kampuni yake ya Golden Face ya Roshani kwenye masuala ya urembo na masuala ya kuweka vizuri kwa sisi vijana. Unaizungumziaje hii biashara yake? Lakini pia ni mtu ambaye unaona kabisa alikuwa anakuwa kwenye ufanyaji biashara.
Kiukweli kwenye biashara yake alikuwa anafanya vipodozi, alikuwa anavifanya lotion moja ilikuwa nzuri sana, lakini kumpata anayeweza kuongea na wateja kwa lugha nzuri, kwa lafudhi nzuri kama alivyokuwa yeye, pata hitajika nguvu kubwa sana, kwa sababu mwingine tu alikuwa anaweza akanunua akaitumia, lakini jinsi alivyokuwa na wahendo wateja wake, alivyokuwa anawafuatilia wateja wake, anaagiza mtu kitu Kimara, anaagiza mtu Mbezi, anaagiza mtu Chanika, lakini kinafika kwa wakati. Kwa hiyo upendo wake pia ni mzuri zaidi kwa watu wake.
Okay. Sawa, lakini pia watu wengi wanapenda namna ambavyo Zuchu alivyokuwa anaishi na watu. Wanasema alikuwa ni mtu poa, hajalishi kwamba amekuona, yani kwamba umemuona hajakuona, lazima atakusalimia tu. Hii tabia yake pia mtaenda kuienzi, mtaenda kumisi hivi vitu.
Kabisa lazima tuige na lazima tuige hivyo vitu na lazima viende kwa usawa zaidi kwa kuweza kumwenzi kama ambavyo yeye alivyokuwa anafanya mara kwa mara. Alikuwa anaweza akikutana na mtu hata kama hamjui, ana uwezo kumsemesha, alikuwa ana uwezo kumuuliza. Yaani Zuchu sio yule mtu ambaye alikuwa labda anaweza akasema kwamba wewe sikujui ya kupiti, hapana. Ni mtu ambaye alikuwa hataki kwa sababu ya umaarufu wake uliokuwepo katika kazi yake asimtambue mtu. Alikuwa anampenda kila mtu
Okay. Sawa, kwa kumalizia, kitu gani ambacho utaenda kumwenzi Zuchu?
kwa ucheshi na mapenzi yake kwa kila kijana alikuwa nayo. Tamwenzi sana kwa hilo.
Sawa, na bibi yake toka alipomwona pata taarifa hali yake iko vipi?
Kiukweli bibi ana hali mbaya sana, na bibi ni tegemezi lake. Zuchu ndo alikuwa tegemezi. Bibi alikuwa anafanya vitu vingi kutokana na yeye. Ana masikitiko makubwa sana kumpoteza mjukuu wake sana. Kama ni pigo, bibi yetu Mwenyezi Mungu ampe nguvu sana.
Pole sana Mheshimiwa Kaniki.
Asante sana, nashukuru sana.